Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, na yeye ndiye aliyeleta uhuru.
Pamoja nenda kwenye uwanja wa message, andika utapeli, tuma kwenda 240. Unatumia ujumbe wenye maelekezo. Unaweka namba ya utapeli, ndio shughuli yake inaishia hapo.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Mimi ndo nakwambia fanya hivyo. Hebu mpe Bwakila. Bwakila huyo hapa.
Baba, tuma 30,000 hiyo basi hiyo baba Bwakila.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, popote ulimwenguni watu wote
Ripoti wewe jike tu wewe.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Rafiki yangu Jeni, mambo? Afu siku hizi nakuona huna furaha kabisa toka umemaliza
Huyo anayeiongoza kwaya hiyo anaitwa SSP Hamida Matimbwa, afisa wa kike yule ambaye pia ni mkuu wa gereza la wanawake, lakini pia ndio alikuwa paredi kamanda wa paredi letu hili la leo.
Lapendeza tena lavutia, mazingira nayo twadumisha kwa kupanda miti na bustani, ushonaji pia tuko safi, tunang'ara kwa urekebu, nishati safi ndiyo nguzo yetu, urekebu kwetu ndiyo mwanga, jeshi letu magereza Tanzania, lapendeza tena lavutia, mazingira nayo twadumisha kwa kupanda miti.
Rafiki yangu Jeni, mambo? Afu siku hizi nakuona huna furaha kabisa toka umemaliza hicho kidato cha nne. Shida ni nini rafiki yangu?
Shogangu Halima, mwenzangu una kazi, mi nahangaika siku zote sina hata ajira shoga yangu. Yaani hata genge lenyewe tu sina.
Na una smartphone kabisa una enjoy, afu unasema kazi huna kweli?
Shoga yangu, nifanyeje mie?
Kuna watu wanaitwa Isadukilo Entrepreneur. Kwani hujawasikia hao?
He, Isadukilo?
Ni sahihi kabisa. Kampuni ya Isadukilo Entrepreneur inayojishughulisha na uwakala mkuu wa lipa kwa M-Pesa imekufikia. Nafasi zinazohitajika ni wakala wa mauzo na keshia. Sifa za kijana anayehitajika: awe amehitimu kidato cha 4 ama zaidi, awe na miaka kuanzia 18 na kuendelea, awe na simu janja, smartphone na awe Mtanzania mwaminifu, awe na namba ya NIDA ama kitambulisho cha NIDA. Kumbuka, ajira hii ni kwa kijana yeyote ndani ya mikoa yote ya Tanzania. Tuma maombi yako kupitia barua pepe ya isadukilo@gmail.com ama WhatsApp au kupiga simu namba 0757922555 au 0795742927. Pia waweza kufika ofisini kwetu, tupo jengo la Embalasasa mjini Iringa, mkabala na hazina ndogo.
Halima rafiki yangu, hakika Isadukilo amerejesha furaha yangu.
Habari ndio hiyo ndugu yangu. Habari ni Isadukilo Entrepreneur, ajira nje nje, fursa kiganjani mwako.
Ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, na yeye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, popote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Huyo anayeiongoza kwaya hiyo anaitwa SSP Hamida Matimbwa, afisa wa kike yule ambaye pia ni mkuu wa gereza la wanawake, lakini pia ndio alikuwa paredi kamanda wa paredi letu hili la leo.
Lapendeza tena lavutia, mazingira nayo twadumisha kwa kupanda miti na bustani, ushonaji pia tuko safi, tunang'ara kwa urekebu, nishati safi ndiyo nguzo yetu, urekebu kwetu ndiyo mwanga, Letu magereza Tanzania lapendeza tena lavutia, mazingira nayo twadumisha kwa kupanda miti na bustani, ushonaji pia tuko safi.
Ona
Tunang'ara kwa uregevu, nishati safi ndiyo nguzo yetu, uregevu kwetu ndiyo mwanga.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi wafungwa kupitia programu ya urekebishaji kwa Jeshi la Magereza tumenufaika na kujifunza mengi, ikiwemo ufugaji na kilimo cha kisasa, ushonaji pamoja na ujasiriamali.
Uongozi na ujenzi. Uongozi na ujenzi inapokea na kuwahifadhi
Watu wote wanaoletwa
magerezani kwa mujibu wa sheria za nchi. Uongozi na ujenzi. Uongozi na ujenzi inapokea na kuwahifadhi
watu wote wanaoletwa
magerezani kwa mujibu wa sheria za nchi.
Mheshimiwa Rais, tunajigamba kutokana na ujuzi tuliopata. Tunaahidi mbele yako kutokurudia makosa pindi tunapomaliza vifungo vyetu. Tunaenda kutumia ujuzi tuliopata kwenye jamii zetu.
We hoi hoi,
Hoi hoi na vifijo, vigelegele na shangwe.
o vigelegele na shangwe
Karibu Amiri Jeshi Dr. Samia Suluhu, jeshi letu magereza.
hapa. We hoi hoi, haya mama, o vigelegele na shangwe
Hoi hoi na vifijo, vigelegele na shangwe. Karibu Amiri Jeshi Dr. Samia Suluhu, jeshi letu magereza.
hapa. Ni lazima nijigambe na jeshi langu, kwa marefu na mapana nitasema, jeshi lenye mafundi watengeneza bidhaa, urekebishaji na utulivu usiofue.
Usihofu kuwataja magereza.
Ni lazima nijigambe na jeshi langu, kwa marefu na mapana nitasema, jeshi lenye mafundi watengeneza bidhaa, urekebishaji na utulivu usiofue.
Usihofu kuwataja magereza. Ni kweli harufu ya marashi ya jeshi letu
Imepenya penya huko,
imepenya penya kwenye idara zote, ni uongozi na ujenzi, ubunifu safi na nidhamu, usihofu kuitaja magereza.
ni uongozi na ujenzi, ubunifu safi na nidhamu, usiofue. Mama Samia ng'ara,
Mama Samia umeling'arisha jeshi letu linang'ara.
Mama Samia ng'ara ng'ara,
Mama Samia umeling'arisha jeshi letu linang'ara.
wizara yetu mambo ya ndani,
Idumu idumu jeshi letu lisonge mbele daima.
Mheshimiwa Waziri Katambi,
Udumu udumu jeshi letu lisonge mbele daima.
Afande Jenerali Katungu,
Udumu udumu jeshi letu lisonge mbele daima.
Afande Katungu baba,
Udumu udumu jeshi letu lisonge mbele daima.
Mama Samia ng'ara,
Mama Samia umeling'arisha jeshi letu linang'ara.
Mama Samia ng'ara ng'ara,
Mama Samia umeling'arisha jeshi letu linang'ara.
Mama Samia ng'ara ng'ara,
Mama Samia umeling'arisha jeshi letu linang'ara.
Mama Samia ng'ara.
Mama Samia umeling'arisha jeshi letu linang'ara.
Asanteni sana, vigelegele na makofi tafadhali kwa kikundi hiki cha kwaya, kimeimba vizuri sana.
Vigelegele havitoshi na makofi hayatoshi. Asanteni sana. Kikundi cha kwaya kinaondoka sasa kwenye jukwaa hili.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, popote ulimwenguni watu wote watambua.
Wakati wakiwa wanaondoka, walipokuwa wanaimba, tumeona wako wafungwa wa aina mbalimbali, wapo ambao wamefunga mikanda, hawa ni viongozi wa wafungwa wenzao.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru.
Lakini pia tumemuona mkuu wa gereza anayewasimamia naye amekuwa pamoja nao, lakini pia walikuwa wakiongozwa na Sergeant Peter ambaye alikuwa ndiye kwaya master.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Tunawashukuru sana kwa wimbo mzuri. Mheshimiwa Rais, kinachofuata hivi sasa ni taarifa ya mafunzo na
Rafiki yangu Jeni, mambo? Afu siku hizi nakuona huna furaha kabisa toka umemaliza hicho kidato cha nne. Shida ni nini rafiki yangu?
Shogangu Halima, mwenzangu una kazi. Mimi
Aje?
Nilizingiziwa nime amlubali. Kwa mtu aliniambia nilikuwa nataka nimkabe.
Ah, okay. Ah, kwa ukapigwa miaka yote hiyo mwanangu.
Ndiyo mama.
Una miaka mingapi?
Na miaka 26.
26. Uko unafanyaje Morogoro?
Nilikuwa tuna biashara zangu tu ndogo ndogo.
Ah. Kwa hiyo kazi yako, utaalamu wako ni huo.
Utaalamu wangu mimi ni kushona table max, nimejulia gerezani, gereza la Segerea, nimejifunza.
Ah, umejifunzia. Kabla ulikuwa ukifanyaje?
Kabla ya hapo nilikuwa nauza mgahawa.
Unauza mgahawa wa kwako au wa kuajiriwa?
Wa kwangu mwenyewe.
Wa kwako mwenyewe? Okay. Sasa umemwachia nani mgahawa? Ndugu zako?
Hapana.
Ah, umefungwa? Ah, kwa wewe ni mama lishe.
Ndiyo mama.
Ni mama lishe. Ah, ya mwanangu. Kila la heri.
Amina mama.
Ah, asante, asante, asante.
Asante.
Ah, asante.
Waweze kupiga nao picha hapo kwenye makazi yao.
Kabisa. Umejifunza sasa. Haya, asanteni.
Mheshimiwa Rais, hili ni banda letu la pili ambapo kuna bidhaa mbalimbali. Hii ni mvinyo unaotengenezwa kwa kutumia asali na roselle. Imeongezwa thamani asali yetu, lakini kuna korosho zinatoka gereza Lirungu Mtwara, na kuna asali hii inatoka gereza Kitai mkoa wa Ruvuma wilaya Mbinga, na hizo product zinatoka na NTA. Lakini tumeingia ubia na shirika la NSSF, tuna sukari kutoka kiwanda cha Mkulazi, ndiyo mkuu. Kuna mahindi hayo kutoka gereza Songwe Mbeya, kuna maharage kutoka gereza Arusha na haya yanatoka gereza Kitai, na kuna mchele unatoka gereza Idete liko Morogoro. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Na huku ufugaji Kingolwira.
Ni maziwa kutoka Kingolwira Morogoro. Ndiyo mkuu.
Safi. Haya, asante sana. Asante.
Mheshimiwa Rais, hili ni banda letu la tatu. Hapa kuna bidhaa za ngozi. Ni bidhaa za ngozi. Vile vile tumeingia ubia na PSSSF, iko Kilimanjaro. Kwa hiyo wanatengeneza Ndio.
Cha Moshi.
Kwa hiyo wanatengeneza hizi bidhaa za ngozi.
Nimeona hii hapa product. Yes. Nilishawahi kuiona. Okay. Ndio.
Hizi ni za kutoka Moshi, lakini vile vile tuna wanafunzi wetu nao wanatengeneza pale Morogoro, gereza la vijana la Wami, kuna vile pale pale juu.
Kuna gereza la vijana wale wenye umri kati ya miaka 18 na 21, basi na wenyewe kuna kiwanda kidogo ambapo wanatengeneza bidhaa za ngozi zile pale.
Okay. Kwa hiyo ina maana viatu vyenu mnatengeneza wenyewe sasa?
Tunatengeneza wenyewe.
Hamuagizi nje?
Hivi tunatumia vya kutoka karanga. Ndio.
Okay. Haya bwana. Mna wateja pale wameshanambia tunanunua.
Wamenunua sana mheshimiwa. Ndio.
Basi tutarudi tuje tununue.
Asante sana.
Asante sana. Asante. Habari zenu?
Mheshimiwa.
Nani? Umeingia mwaka gani? 21.
20 13.
Simama basi. Simama babangu. Wewe fundi wa kushona, si ndio? Na wategemea 2028 kutoka.
2028.
Haya, ulifanyaje? Nini tena ulibaka?
Nilipewa kesi ya kulawiti. Oh. Kesi hiyo mheshimiwa, nilifungwa miaka 30.
Ulipewa, ulifanya kweli?
Mheshimiwa.
Niambie mimi mama yako.
Mimi sina dukuduku na mtu wala kitu. Na matokeo hapa nilipo, nashukuru ulinipunguzia mwaka 2021 miaka 5.
Aha.
Na nimebakiza miaka miwili.
Ah, miwili.
Kwa hiyo 28 nitakuwa namaliza.
Okay.
Mheshimiwa,
Na kazi unayofanya hii?
Kazi nashona nguo za kila aina.
Aha.
Nashona nguo za kiume, nashona nguo za kike.
Ah, okay. Na ukirudi ukitoka kule una vyombo vya kufanyia kazi zako?
Kwa kweli mheshimiwa, hilo ndi changamoto kubwa ambalo yani ni kama muujiza. Naweza nikasema muujiza kwa sababu kwa jinsi ambavyo naangalia namba imeisha na naangalia kwamba kwa nini wafungwa wengine wanarudi magerezani. Ni kwa sababu wakitoka wanaondoka wakiwa na ujuzi, alafu wanakuwa hawana mtaji.
Hawana mtaji.
Niseme kubwa hususan kwenye swala la urekebu. Urekebishaji, hizi nguo kweli ukiziangalia kweli ni urekebishaji. Lakini tunapokuwa tumeondoka mahali hapa tumepata vyeti. Mimi nimeingia nikiwa darasa la 7. Lakini nashukuru Mungu kwa msaada wa serikali na magereza walezi wetu. Mwaka jana tumefanya mtihani wa form 4 tukiwa Ukonga.
Hongera.
Tulikuwa watano, wanne tukapita, akafaulu, akafeli mmoja. Kwa kweli tunashukuru kwamba kwenye hii swala hili. Lakini lingine ambalo niliseme mheshimiwa, kwamba kwenye magereza yetu utusaidie, kuna watu wamekaa sana. Kwa mfano mimi miaka 13 niko gerezani, familia imeshaparanganyuka. Basi tunapopata urekebishaji walezi wetu tuone kwa namna, kwa mfano kuna kesi ambazo hazina parole, tuone kwa namna gani mnaweza mkatusaidia ili tutoke nje tukaweze kukusanya familia, maana unapokaa magerezani muda mrefu familia nayo inakuwa imeshaparanganyuka.
kila kitu kimeharibika.
Kwa hiyo nimeona yani ni kama muujiza mheshimiwa. Kwa kweli miaka iliyobakia miwili unaweza ukanisukumia tu nje ili nikaangalie nikakusanya familia yangu mheshimiwa.
Haya babangu, nimekusikia.
Lakini pia mheshimiwa, kule magerezani kuna watu ambao kwa kweli wanahitaji huruma zako na kwa wanakupenda. Wanakupenda kwa kweli. Yaani hata leo hivi nakuja gereza la Ukonga wanasema nenda kwa kweli utupelekee salamu. Kwa kweli wanafurahi. Kuna wale ambao walikuwa kondemu ukawabadilishia vifungo vyao vya maisha, waliokuwa maisha kuwabadilishia 30. Mheshimiwa, bado tena uangalie kwa namna nyingine kwa jicho la huruma.
Wameshajifunza.
Kwa kweli mama ni mlezi, wamekwisha kujifunza, mimi nikiwa ni mmoja wao. Kwa kweli kule ndani ya gereza tunasali. Tunasali na mimi ni mtumishi wa Mungu nikiendelea kufanya huduma. Kama tulikosea nje au tulisingiziwa tumeingia magerezani, kwa kweli mheshimiwa tumejifunza. Kwa kweli ikiwepo mimi nakuwa ni mfano, ikiwepo pale wenzangu ambao wako pale pembeni ambao wameshatoka tayari wako nje, hakuna shida na leo ambao tunaungana nao. Maana yake kwa kweli tumejifunza. Nahitaji huruma zako, tunahitaji huruma zako. Watu wote wa Tanzania, wafungwa wanahisi kwa Tanzania nzima watakuwa wanakuangalia wakijua kabisa kwamba mama wewe ni mlezi wa familia.
Sawa sawa. Asante, nashukuru babangu. Umeniambia unaitwa nani?
Naitwa Lista Charo Chisoma.
Ah, Lista Charo. Ah, okay. Lista Charo Chisoma. Na kweli umesoma. Asante.
Asante.
Asante sana.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante Lista.
Mheshimiwa Rais, hii ndio banda yetu la mwisho.
Haya, tumeshuhudia wenyewe Mheshimiwa Rais akifanya zoezi la kukagua mabanda na brass band. Sasa tujiandae kwa ajili ya kumkaribisha Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu.
Rafiki yangu Jeni, mambo? Afu siku hizi nakuona huna furaha kabisa toka umemaliza hicho kidato cha nne. Shida ni nini rafiki yangu?
Shogangu Halima, mwenzangu una kazi, mi nahangaika siku zote sina hata ajira shoga yangu. Yaani hata genge lenyewe tu sina.
Na una smartphone kabisa una enjoy, afu unasema kazi huna kweli?
Shoga yangu, nifanyeje mie?
Kuna watu wanaitwa Isadukilo Entrepreneur. Kwani hujawasikia hao?
He? Isadukilo?
Ni sahihi kabisa. Kampuni ya Isadukilo Entrepreneur inayojishughulisha na uwakala mkuu wa lipa kwa M-Pesa imekufikia. Nafasi zinazohitajika ni wakala wa mauzo na keshia. Sifa za kijana anayehitajika: awe amehitimu kidato cha 4 ama zaidi, awe na miaka kuanzia 18 na kuendelea, awe na simu janja, smartphone na awe Mtanzania mwaminifu, awe na namba ya NIDA ama kitambulisho cha NIDA. Kumbuka, ajira hii ni kwa kijana yeyote ndani ya mikoa yote ya Tanzania. Tuma maombi yako kupitia barua pepe ya isadukilo@gmail.com ama WhatsApp au kupiga simu namba 0757922555 0795742927. Pia waweza kufika ofisini kwetu, tupo jengo la Embalasasa mjini Iringa, mkabala na hazina ndogo.
Halima rafiki yangu, hakika Isadukilo amerejesha furaha yangu.
Habari ndio hiyo ndugu yangu. Habari ni Isadukilo Entrepreneur, ajira nje nje, fursa kiganjani mwako.
Je, unatambua kuwa St. Dominic Savio Secondary School ni miongoni mwa shule 10 bora matokeo ya kidato cha 4? Basi sikia hii. Shule za St. Dominic Savio na Caglielo Girls Secondary School ni shule zinazopatikana na kumilikiwa na Jimbo Katoliki la Iringa katika matawi ya shule zetu zote kuanzia nafasi ya Kids Daycare, elimu ya chekechea, awali na msingi, na kwa wale wanaohamia madarasa yote kwenye matawi yake yote manne ya shule za St. Dominic Savio Pre and Primary School. Shule zetu ni za kutwa na bweni. Shule zina usafiri wa mabasi ya uhakika na zinahakikisha mtoto anasafiri salama muda wote. Vituo vya daycare vinapatikana kwenye shule zetu za msingi. Mtoto anapokelewa kwa ajili ya malezi kuanzia miezi 3. Kwa upande wa sekondari zetu, tunapokea wanafunzi wanaotaka kujiunga nasi kuanzia kidato cha kwanza, wanaohamia kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa tahasusi zifuatazo: PCB, PCM, CBG, HGL, HGK na HKL. Shule zetu za sekondari tatu zote zinapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa upande wa jinsia mbili zinapokea wanafunzi wa jinsia zote, yani wavulana na wasichana. Wakati katika shule yetu ya Kaglielo Girls Secondary School inapokea wasichana tu kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa sasa. Shule zina mazingira mazuri na yenye kuwavutia wanafunzi kujifunza kisasa na kwa vitendo. Shule zina maabara, maktaba na vyumba maalum kwa ajili ya kujifunza tehama. Shule zina walimu na watumishi wengine wa kutosha wenye sifa, vipawa, maadili na uzoefu wa kuwajenga na kuwalea wanafunzi kitaaluma, kimaadili na kiroho. Shule zinafanya vizuri sana kitaaluma na zimekuwa zikiongoza mkoa wa Iringa kwa miaka kadhaa mfululizo. Kwa upande wa shule zetu za msingi, katika mtihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi yani PSLE, shule zimekuwa zikiongoza kwa wanafunzi wote kufaulu na kupata daraja A bora sana, huku zikiwa na wastani wa juu kuongoza mkoa. Kwa upande wa shule zetu za sekondari, wanafunzi wote wamekuwa wakifaulu kwa kupata division 1 wote na division 2 zikitoka ni chache sana. Shule za St. Dominic Savio zinalea na kukuza vipaji mbalimbali vya watoto katika nyanja mbalimbali. Shule zetu zinafanya ziara mbalimbali za kimasomo, yani statua, kwa kutembelea maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kujifunza kama vile Italia, Dubai, Kenya, Uganda, Zambia, South Africa na kwingineko. Usaili unaendelea kufanyika na fomu zetu za kujiunga na shule zetu za awali, msingi na sekondari zinapatikana kwenye shule zetu mtandaoni na kwenye vituo vya mikoa na miji mbalimbali. Kwa mawasiliano zaidi tembelea tovuti yetu ya www.stdominicsavio.co.tz ama tupigie simu namba 0719501170 au 0754074303 au 0745114386 au 0757009418. Karibu St. Dominic Savio Schools kwa elimu bora kwa ajili ya maisha ya sasa na ya baadaye. Sisi ni St. Dominic Savio Schools, tunasema we learn for life but not school.
Nilipofika Iringa mjini nilikuwa mchovu wa safari ndefu, lakini moyo wangu ulijawa na furaha mara tu nilipokanyaga Igumbilo. Mji ulikuwa tulivu, wenye hewa safi na watu wenye tabasamu. Nilipouliza sehemu nzuri ya chakula, kila mtu alinielekeza sehemu moja tu, Hope Fast Food Hotel Igumbilo, Iringa. Nilipoingia, nilipokelewa kwa heshima na huduma ya haraka. Harufu ya chakula ilinifanya nisahau uchovu wote wa safari. Niliponja wali na kuku.
Ladha yake ilinifanya nitabasamu bila kujua.
Oh, ni simulizi nzuri, nimeipenda. Nitaweka kwenye folda la kumbukumbu zangu ili ukumbuke kuwa simulizi hii inaendelea kuishi. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa inathamini safari yako na thamani yako ni pamoja na chakula kizuri kwa gharama nafuu. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa, tupo Iringa mjini. Kwako wewe msafiri uwapo Iringa, karibu tukuhudumie. Tupigie simu namba 0762173293. Hope Fast Food Igumbilo Iringa, furaha yako inasindikizwa na chakula kitamu. Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful, staying is believing place in your hearts. Karibu.
Nikwambie kitu mtazamaji wa Matukio Daima. Kruktar.